Kama ndo mara ya kwanza unafanya biashara mtandaoni au ndo unaanza kufanya biashara mtandaoni au ulikuwa unataka kujiuza unatengeneza vipi maudhui yako ya kupost mtandaoni au ulikuwa unajiuza unatengeneza vipi resume kama wewe ni unatafuta ajira, then tumia application ya Canva. Sasa ukishafungua application yako ya Canva, umeshatengeneza account yako labda kutumia email yako, itafunguka hivi kama unavyoona. Sasa Canva ni application ambayo unaweza kutengeneza vitu mbalimbali. Cha kwanza tutavitaja kwa uchache. Unaweza kutengeneza social media posters zote, unaweza kutengeneza flyers, unaweza kutengeneza video, unaweza kutengeneza presentation, unaweza kutengeneza website. Yes, unaweza kutengeneza website. Application ya Canva ni pana sana. Sasa kwa kutumia kwa sababu leo kwa ajili ya kujifunza nitajaribu na hizi hapa, so inabidi nichoree kabisa uone kuna template. Kwa nini tunasema rahisi? Kwa sababu application ya Canva ina template tayari zipo ready made. Wewe kazi yako ni kuichukua then unaifungua, una edit, unabadilisha tu jina, unaweka labda sauti, tayari unaitumia kuiposti na content zako kwenye mtandao kwa ajili zinaonekana kwa quality ya hali ya juu. Umeona tayari zina template kama hii, unaona mobile video unaiona hapa. Hii ni template, zipo nyingi. Unachotaka kufanya ni kuchagua katika hizi template zipo hapa. Na kumbuka application Canva ina version mbili, kuna sehemu upande wa bure za kulipia. Zote zina quality nzuri, either ya bure au ya kulipia, zote ni quality nzuri. So if hauwezi kulipia unaweza kutumia bado bure ukatengeneza quality nzuri. Hizi za bure hazijaandikwa pro, hizi lakini za kulipia zimeandikwa pro, lakini ukiziangalia utaona zina quality sawa sawa. So kuna video hizi hapa, mobile video, unaweza kutumia mobile video, zipo nyingi. Alafu kuna Instagram post, zipo nyingi Instagram post unaziona hizi hapa nimezizungushia. Ukitaka kuziona unabonyeza tu neno limeandikwa hapa see all, unaziona, then utachagua wewe kulingana na rangi unapenda na rangi unapenda na posta zipi zimevutia, then unaweza kuedit kulingana na malengo yako. Vile kuna Instagram stories umeziona hapa, hii hapa Instagram stories. Hii ndio application ya Canva. Kuna hizi kuna videos hizi hapa. Kuna videos, mobile videos ni clip ndogo ndogo za mobile video ambazo unaweza kuzichanganya kwenye matangazo yako au kwenye content zako za mitandao ya kijamii. Vile vile kuna Facebook covers hizi hapa. Kama hujatengeneza Facebook cover hizi hapa. Alafu vile kuna Facebook post hizi hapa. Content ni nyingi, just you come and edit. Kuna YouTube thumbnail zile, kama kuna watu wale watengeneza maudhui ya YouTube ziko thumbnail hapa. Kuna YouTube tutorial na thumbnail zipo nyingi, wewe tunaamua kuchagua. Na kuna vile vile kuna YouTube banners. So hii ndio application ya Canva ilivyo. Sasa kwa leo naomba tutengeneze, let's say tutengeneze profile photo ambayo tutaweka kwenye mtandao wetu wa kijamii la Facebook na Instagram. Ili kwa njia rahisi unaweza kuchagua hizi templates zilizoko hapa, au ukaja hapa ukaandika neno hapa, ukasearch tu hapo, ukaandika labda let's say tuta search Facebook profile picture ili uweze kutengeneza Facebook profile picture. Alafu utachagua kati ya hizo template mbalimbali. Kwa mfano mimi hapa nachagua hii ya rangi ya njano kwa sababu ndio napenda, inaendana na brand yangu. Profile picture wewe mwenyewe pia unaweza ukatengeneza. Umeona ilivyopendeza. So mimi hapa ningetaka kubadilisha, maana nikimbonyeza huyu, nikimgusa huyu mtu hapa, hii hapa nikifanya hivi, unaona anaweza kutoka. So hapa mimi naweza kumtoa, nikabonyeza hivi, nikabonyeza kidude cha kudelete hichi hapa, nabonyeza delete hapa. Sawa, nabonyeza delete ili nitoe hiyo, nimtoe, kwa nabonyeza delete, ametoka. Itaambia delete image au delete frame. Sasa frame ni ile round ya nyuma, mimi sitaki kudelete frame, mimi delete image kwa sababu ndio image sitaki, nataka kubadilisha, nasema delete image, image imetoka. Unaona imebakia frame. Hii ndio frame. Hii ndio frame yangu iliyobakia. Sasa nafanyaje sasa? Mimi nataka kuongeza picha yangu. Nasogea hapa, umeona hizi sehemu zimeandikwa hapo, kuna sehemu imeandikwa design, hapa kuna sehemu element, hapa ndio sehemu ambapo unapata zile frame, utapata frame. Hapa T ndio sehemu ambapo unataka, kama unataka kuandika utabonyeza hapa. Alafu tufute, alafu na hapa kwenye picha hapa kuna kamera hapa, hichi kialama cha kamera hapa, hichi ni kialama cha kamera hapa, ni kama unataka kupiga picha. Unaweza no, sorry, kama unaangalia kuna picha ambazo ziko tayari kwenye simu yako, clip zipo kule, hapa ndio sehemu ambapo unaweza kwenda kuzichukua. Alafu gallery, yani zile picha ambazo kwenye au clip ziko kwenye picha yako kwenye simu yako. Then kuna sehemu imeandikwa hapa, pameandikwa brands. Hapa ni kama una brand color zile unatumia. Alafu pameandikwa uploads hapa na pameandikwa upload. Hapa nasema mbona unatakiwa kama una picha kwenye simu umepiga clip pia, hapo ndio sehemu za kuzi upload zile nani picha zako, zile video zako. So kwa sababu hii kwa kesi yangu hii mimi nataka kuweka picha yangu hapo. Sasa nitakachokifanya nitakuja hapa pameandikwa upload, nitabonyeza upload. Nitaangalia upload. Hapa naomba nicholee kabisa. Hapa upload kuna kwa upload aina tatu. Ya kwanza kuna upande wa image, alafu ya pili kuna videos, Na audio. Kwa hiyo kumbe hapo kwenye Canva unaweza kuupload image, unaweza kuupload video, unaweza kuupload audio vile vile. Ukishabonyeza then unabonyeza neno limeandikwa upload file hapo juu. Sasa mimi nitafuta picha yangu moja ili nitengeneze profile picture. Kwa sababu mimi tayari nilishazi upload hizi ni nani ambazo nilizi upload mwenyewe. Nitakachofanya nachagua picha hii hapa. Hizi zote ni picha ambazo mimi nilishazi upload hizi. Hizi zote ni picha ambazo mimi nilishazi upload. So nitakachokifanya nachagua picha hii hapa moja. Nitaiclick hivi, alafu nitakuja hapa nitaisukuma hapa hivi kama hivyo tu chap. Tayari profile picha hapa unataka kuidownload, unabonyeza hii mshale hapa, unaona mshale hapa. Kwa hiyo picha yako ita download sasa. Ngoja tuone kidownload, ita download then unaenda kuiupload kule kwenye mitandao yako unayotaka. Mimi naibonyeza hivi, itafanya ile zoezi, itachukua ile zoezi, then baada ya hapo picha yako itakuwa imejidownload kwenye simu yako, then utakuwa na uwezo wa kuiweka kwenye mtandao wa kijamii sasa. So hivyo ndio njia rahisi ya kutumia Canva kutengeneza profile picture.